Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameruhusu kuanza kwa shughuli za biashara kwenye soko dogo la Kariakoo kutokana na eneo hilo kutoathiriwa na moto. RC Makalla amesema hayo leo alipotembelea sokoni hapo, ambapo amewataka wafanyabiashara wote wanaoendesha biashara zao katika hifadhi ya barabara ya kuingia sokoni humo waondoke ili barabara ibaki wazi. Naitwa Mika Ndaba.
Kwa wale ambao hamtonisikia, mimi naitwa Amos Makalla, mkuu wenu wa mkoa wa Dar es Salaam. Niko hapa, nilikuwa napita kujiridhisha, kukagua, kuangalia usalama wa soko kama ambavyo waziri mkuu aliagiza jana kwamba kamati ya ulinzi na usalama ijiridhishe eneo hili baada ya tukio la moto, hali yake si salama, na kila hatua ya kuangalia uwezekano wa kurejea katika kufanya biashara uzingatie usalama wa wananchi wetu. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, asubuhi nilikuwepo hapa. Moto umebaki maeneo mawili, si kwa maana moto unaowaka ni zile mbolea sulfa, lakini pia mnasikia milio ni mitungi ya gesi. Kwa hiyo milipuko ndani ya soko bado ipo. Kwa maana hiyo ndani ya soko sio salama. Hata ile kamati iliyoundwa haijaweza kuingia ndani kufanya kazi yake. Maeneo pia yanayozunguka soko yamebaki kuwa hatarishi. Sasa kwa sababu hatuwezi kusubiri muda wote kamati ikafanya kazi, ikamaliza kazi, ikaja na mapendekezo ambayo yanaweza akaelekeza jengo hili likarabatiwe tena. Kwa hiyo mwisho wa yote wananchi wetu mtaendelea kuathirika, biashara zitasimama. Sasa kwa mantiki hiyo, busara inatuelekeza kwamba kwa wafanyabiashara wa soko hili dogo, na nieleweke, wafanyabiashara wa soko dogo kwa mipaka yake ya soko dogo, sio kale kalikoongezeka kule. Kwa wafanyabiashara wa soko dogo ambayo mipaka yake inajulikana, tutawaratibu kuanzia sasa, baada ya tamko langu, muweze kurudi kwenye shughuli zenu. Naomba tuelewane, naomba tusikilizane, subirini, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Ni baada ya kusema hayo, maana yake hayo ni maneno ya faraja, lakini yapo ambayo pia sio mazuri sana. Yote kwa yote tuyakubali katika kuona kwamba tunarejea salama, lakini kuna wenzetu ambao kwa mfano soko dogo linajulikana mipaka yake. Maana yake ni kwamba baada ya soko kubwa pale palipoongezeka pana madawa, pamevurugika na bado wanaendelea wale kuzima moto. Kwa hiyo kaeneo kale lile la katikati patakuwa bado hapawezi kuruhusiwa, lakini kwa maana soko dogo kama soko dogo tunao uwezo wa kurudi tukafanya biashara. Sasa lingine, si mnaona kulivyo kweupe hapa? Naomba mnisikilize, kwa sababu kamati inakuja kuendelea kufanya kazi na kwa sababu soko hili litahitaji pia marekebisho, hatutoweza kuendelea kuwa na shughuli ambayo ikarudi ile Kariakoo ambayo huwezi kupita hata na gari. Maana yake ni kwamba tamko langu pia Litawaathiri watu waliokuwa wanafanya biashara katika barabara hii. Lazima paendelee kubaki wazi, patabaki wazi, wengine watafanya biashara, na hawa watakaotoka hapa, tuko na mwenyekiti wenu, tutawachukua tutawapeleka Kisutu au pale Machinga Complex, na ukipelekwa pale hutolipa kitu chochote miezi miwili. Miezi miwili. Kwa hiyo naomba mturuhusu zoezi hili, kwa sababu mnavyo vitu ambavyo vinaweza vikaharibika. Tukiendelea kukaa tukasubiri kamati imalize kazi, na wewe ukiwa mbishi useme mimi nataka nikae pale pale, vitu vyako tutakutunzia, tutafanya ukarabati, tutasubiri kamati, matokeo yake utaathirika. Ni bora mtupe ushirikiano, tuwachukue hapa tuwapeleke Machinga Complex, tunakuratibu ni fulani, naagiza usilipe chochote miezi, na eneo utapatiwa, iwe Kisutu iwe pale, mfanye biashara. Na nyie hapa mtakaporuhusiwa, nisingependa vurugu ya kupita na kukimbia. Nataka viongozi mratibu muone wale tu wanaohusika kufanya biashara hapa waweze kuchukua na kuendelea na biashara zao. Tumeelewana?